Ukikutana na mtu ambaye anafuatilia sana masuala ya geopolitics duniani, anaweza akakueleza juu ya magumu ambayo serikali ya Urusi inayapitia, hasa mara baada ya kuanzisha kwa Special Military Operation ile mwaka 2022, ambapo pale nchini Urusi vilijitokeza vikundi mbalimbali ambavyo vinapinga uongozi wa Rais Vladimir Putin pamoja na maamuzi ya Rais Vladimir Putin, vikundi ambavyo kimsingi vimetengenezwa na nchi za magharibi kwa ajili ya kuifanya Urusi ishindwe kuwa na utulivu. Na kimsingi vikundi hivyo vimekuwa vina madhara makubwa sana kwa serikali ya Urusi, kwa sababu vikundi vingine vimekuwa vikijihusisha na utoaji wa taarifa za siri za serikali ya Urusi kwa maadui wa Urusi kama Ukraine pamoja na mataifa ambayo yanaifadhili Ukraine, na hapa nazungumzia mataifa kama ya Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza pamoja na mataifa mengine. Sasa mamlaka za Urusi zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba vikwazo hivyo pamoja na hivyo vikundi vinavyotengenezwa na watu wa magharibi vinadhibitiwa kwa 100%. Taarifa ambayo tumeipokea inahusu raia mmoja wa Urusi ambaye ameshtakiwa kwa tuhuma za kufanya ujasusi kwa ajili ya Ukraine. Mamlaka za usalama za shirikisho la Urusi FSB zimeripoti kumkamata mwanaume raia wa Urusi mwenye umri wa miaka 41 ambaye amekutikana na kosa la uhaini wa kitaifa. Inadaiwa kwamba mwanaume huyo alirekodi picha za miundombinu ya nishati katika mkoa wa Moscow na kuzituma kwa mamlaka za kijasusi za Ukraine, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuvuruga usalama wa taifa la Urusi. Yaani wakati Urusi wakiendelea kujiweka salama, kulinda mipaka yake pamoja na miundombinu muhimu, basi unakutana na hao raia wa Urusi wenyewe ambao wanaonekana kulaghaiwa na nchi za kimagharibi ili waweze kuisaidia Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa ya FSB ambayo imetolewa, mshukiwa alikuwa akifanya kazi chini ya maelezo ya mwajiri wake kutoka idara kuu ya ujasusi ya Ukraine GUR, na mwajiri huyo aliahidi kumpa malipo ya fedha kwa kukusanya taarifa hizo, na mshukiwa alitumia programu ya mawasiliano ya Telegram kuwasiliana na mwajiri wake, lakini kwa bahati mbaya idara ya ujasusi ya Urusi ikafanikiwa kumnasa. Ifahamike, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 12 alitia saini sheria na kufanya marekebisho ya sheria ya jinai ya Urusi ambayo sasa inahusisha adhabu kali zaidi kwa washirika ambao watakutikana na matukio ya kufanya uasi. Kwanza, watu ambao watakutikana kufanya uasi watakutana na adhabu ya kifungo cha maisha jela, lakini wale ambao watapatikana na hatia ya uasi au silaha au ugaidi hawataruhusiwa kuachiliwa mapema kwa maana ya kupewa dhamana. Lakini watu ambao sio raia wa Urusi ambao watashughulika na masuala ya ugaidi pamoja na uhaini kuhatarisha usalama wa taifa la Urusi wataweza kufungwa jela hadi miaka 15. Kwa hiyo huyu jamaa yeye anaweza akakutana adhabu mbili, moja ni kifungo cha maisha jela au akanyimwa dhamana akiwa pale nchini Urusi. Ifahamike, mnamo mwaka 2013 kuna mifano ya matukio ambayo yanafanana na hayo hayo ambayo yaliwahi kutokea katika mataifa mbalimbali duniani. Mnamkumbuka Edward Snowden, mtaalamu wa zamani wa shirika la usalama wa taifa la Marekani NSA, alihusishwa na kufichua taarifa nyeti kuhusu ufuatiliaji wa kidigitali wa Marekani. Ingawa sio mfano wa moja kwa moja, tukio hili linaonyesha athari za kuvujisha siri za kimataifa, na hadi tunapozungumza ni kwamba Edward Snowden ni moja kati ya watu ambao alilazimika kukimbia taifa la Marekani. Mtu mwingine ambaye alifanya tukio kama hili, kosa kama hili ni yule Maria Butina mwaka 2018. Huyu ni raia wa Urusi ambaye alikamatwa nchini Marekani kwa madai ya kuwa ni wakala wa ujasusi ambaye yeye alikuwa anahusishwa kusambaza taarifa mbalimbali za kijasusi. Kesi ya Sergei Skripal mwaka 2018, alikuwa jasusi wa Urusi ambaye alihamia Uingereza. Yeye alihusishwa na ujasusi wa magharibi dhidi ya Urusi na baadaye alipewa sumu ambapo ilisababisha mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia kati ya Urusi pamoja na nchi za magharibi. Kwa hiyo na huyo mshikaji na mwenyewe tunaona alikuwa anafanya kazi pamoja na Ukraine. Ndio maana siku zote tunapozungumza hapa tunasema pamoja na mijadala yote ambayo mnakaa kujadili kwenye vijiwe vya kahawa, mnabishana kuhusiana na namna ambavyo Urusi inafanya kazi, maamuzi ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kukabiliana na matukio kama ya kigaidi, ni lazima muyahuishe na vitendo kama hivi, kwa sababu By the time wakati Urusi wanajiandaa kuwa taifa ambalo lina nguvu kubwa, kuna mataifa mengine ambayo yanawafadhili raia wa Urusi ambao wanakwamisha jitihada hizo za Urusi. Sasa mshukiwa huyu anaweza akawa ni moja kati ya mfano wa kuigwa kwenye mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Manake tumeona FSB wamesema kwamba wao watahakikisha wanamchukulia hatua kali sana za kisheria ili kuhakikisha kwamba inakuwa ni fundisho kwa watu wengine ambao wana tamaa ya fedha, wanalaghaiwa kwa fedha kidogo na mwisho wa siku wanauza taarifa za siri za serikali ya Urusi. Sasa mtu kama huyu akinyongwa au akifanyiwa tukio baya, watu wasikia watu wanatokea watu wanaitwa Human Rights Watch, sijui watu wa haki za binadamu. Yani imagine mtu mko naye kwenye meli moja au mpo naye kwenye behewa moja, halafu yeye anatoboa ule mtumbwi ambao mnatembea nao. Can you imagine? Yani ni vitu vya hovyo kidogo, lakini huo ndio ukweli. Ni lazima watu kama hao wawepo ili mwisho wa siku ile idara ya ujasusi ya Urusi iweze kuonesha ukubwa waliokuwa nao. Tukitoka kwenye hiyo taarifa tunakutana na taarifa nyingine ambayo inahusiana na Ukraine inaweza ikakubali mikataba ya usalama ambayo haihusiani na NATO. Sio maneno yangu. Ukraine imeweka mbele swala la kupata dhamana madhubuti za usalama kutoka kwa washirika wake wa magharibi hata kama hazihusiani moja kwa moja na wanachama wa NATO. Hii ni kwa mujibu wa balozi mpya wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa anayefahamika kama Andrei Melnik ambaye amezungumza na vyombo vya habari. Mnakumbuka Ukraine wao walizungumza wakasema wao kitu ambacho wanahitaji hadhi ya kuwa mwanachama wa NATO. Sasa mataifa mengi sana ambao ni wanachama wa NATO yamekuwa yakipinga mpango huo wa Ukraine kwa sababu wanasema unapelekea mgogoro wa moja kwa moja kati ya Urusi pamoja nayo mataifa wanachama wa NATO, jambo ambalo kwa sasa wako tayari nalo. Sasa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye alikuwa hataki kusikia jambo lolote lile zaidi ya hizo nchi wanachama wa NATO na wa magharibi kwa ujumla wake kuutangazia ulimwengu kwamba Ukraine ni mwanachama rasmi wa NATO. Sasa huyu balozi mpya wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa yeye amekuja kuzungumza, anasema sasa hivi hatuhitaji tukuwa wanachama wa NATO, hata kama hatutakuwa wanachama wa NATO, ila tunahitaji muweze kutusaidia kuona namna gani ambavyo tunaweza tukapata msaada kutoka kwenu. Tangu kuongezeka kwa mgogoro wa Ukraine mnamo Februari 2022, uongozi wa Kiev ulikuwa ukisisitiza kwamba wanahitaji kujiunga na NATO, kwamba hivi ndivyo vilivyokuwa ni vipaumbele vyake vikuu. Sasa Melnik amesema kwamba dhamana za usalama zinazopatikana haraka ni muhimu zaidi kwa sasa kama suluhisho la mpito. Anasema NATO bado ni chaguo kwa Ukraine, lakini anasisitiza kwamba dhamana hizo lazima zifafanuliwe kwa undani zaidi kuliko makubaliano ya kisiasa kama yale ambayo yalifanyika ya Budapest Memorandum ya mwaka 1994 ambapo Ukraine ilikubali kuachana na matumizi ya silaha za nyuklia kwa ahadi za usalama kutoka Marekani, Uingereza pamoja na Urusi, lakini baadaye walijikuta wamesaini mkataba wa kishenzi ambao umepelekea mateso ya wanashindwa hata kumiliki silaha za nyuklia. Huyo Melnik ambaye ni balozi amesema kwamba washirika wa Ukraine wanapaswa kuweka bayana aina ya msaada wa kijeshi ambao watautoa haraka ili kuitetea Ukraine endapo itashambuliwa tena na Urusi. Diplomasia ya Ukraine inatazama mikataba ya pande mbili au pande nyingi, lakini kwa sharti la kuwa mikataba hiyo ni lazima ifungamanishwe kisheria katika ngazi za kimataifa. Pia ameongeza kwamba mipango hii inaweza kujumuishwa katika mkataba mkubwa wa amani na Urusi. Yani kama wanakaa kwenye meza ya mazungumzo kwamba wanataka waingie kwenye makubaliano ya kumaliza hii special military operation pamoja na mambo mengine, ni lazima Ukraine itazamwe kwa kiwango kikubwa zaidi katika mkataba huo. Melnik amekataa wazo kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump anaweza kupunguza au kusitisha kabisa msaada kwa Washington kwenda Kiev. Badala yake amekubaliana na mawazo ya Trump kwamba wanachama wa Ulaya wa NATO wanapaswa kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kujihami na kuisaidia kijeshi Ukraine, akionyesha matumaini kwamba kiongozi wa chama cha Christian Democratic Union CDU cha pale Ujerumani anayefahamika kama Friedrich Merz, ambaye anatarajiwa kuwa kansela wa baadaye, anaweza akazingatia huo ushauri ambao umetolewa. Sasa ukitaka kutazama matukio ya zamani ambayo Ukraine waliyafanya ambayo yamewatesa mpaka kesho kutwa ni hayo makubaliano ya Budapest Memorandum. Maana Ukraine walikubali kuachana na silaha zake za nyuklia, ambapo walipewa dhamana za usalama ambazo baadaye zilionekana kuwa dhaifu wakati wa uvamizi wa Urusi mwaka 2014. Lakini pia Ukraine waliingia mkataba wa Munich Mwaka 1938 ulifanyika kati ya Ujerumani pamoja na mataifa ya Magharibi, ulikuwa una lengo la kudumisha amani, lakini haukuzingatia kikamilifu ulinzi wa nchi ndogo ambazo zilikuwa zinahusika. Mfano mzuri ni changamoto za dhamana ambazo sio za moja kwa moja. Na ifahamike wakati wa mwaka 1938 Ukraine bado ilikuwa ni mwanachama ule uliokuwa Umoja wa Kisoviet. Sasa baadaye walijikuta wao wamesaini mikataba kwenye Umoja wa Kisoviet kuliko kusaini mkataba wa taifa kama taifa, jambo ambalo liliwafanya washindwe kujigeuza hata kidogo. Kwa hiyo sasa hivi ni kama akili zao zimeanza kuwakaa vizuri, wanahitaji kupata uhakika wa ulinzi, uhakika wa dhamana kwa 100% kuliko ambavyo ilikuwa back then. Sasa hawa wa Ukraine mdogo mdogo sasa hivi tumeanza kuona wameanza wao wenyewe kujiondoa kwenye ile misimamo yao mikali ambayo walikuwa nayo, na badala yake ambacho wanakifanya ni kuweka tu yale masharti ya kawaida ambayo yanapeleka wao kuelekea kwenye hiyo amani. Kwa sasa Ukraine wanatafuta njia bora zaidi ya kuimarisha usalama wake bila kusubiri wanachama wa NATO. Kwa hiyo manake hapa tayari wameshabadilisha mtazamo wake. Hatua hizi pengine zinaweza zikawa zinalenga kupunguza hatari za kijeshi kutoka Urusi, huku wakilenga makubaliano yenye nguvu kisheria kutoka kwa washirika wa kimataifa. Kwa hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la Special Military Operation. Hali bado sio nzuri sana. Baadaye tawaleteni ile ripoti maalum ambayo inahusiana na kile ambacho amekizungumza Joe Biden, ambapo amesema anajutia kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania urais wa Marekani wa 47 kwa mwaka 2024. Moja kati ya kauli ambayo nimeona sasa hivi inagonga headline mbalimbali huko duniani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.